Ni boda, tembea mwendo wa ngili. Unajua mwendo wa ngili?
Bora subiri kwanza. Wife.
Be.
Mbona wewe utulie nyumbani sasa hivi unaelekea wapi?
Nenda kwenye vikoba afu penye nishachelewa ujue. Unanichelewesha eti.
Kati ya mimi na vikoba nani mme wako?
Si wewe hapa.
Kati ya mimi na vikoba nani alilipa mahali kwenu?
Si wewe.
Kati ya mimi na vikoba nani anayekuachiaga hela ya matumizi?
Si vikoba. Wewe hapa.
Kati ya mimi na vikoba nani anaweza kukupa mimba?
Sasa maswala mimba anaingilianaje? Maana nakwambia panda kwenye vikoba nachelewa ujue baba wewe.
Sasa nisikilize vizuri. Kama unaniheshimu mimi mme wako na unataka kuilinda ndoa yako, basi shusha hii milonjo yako urudi ndani. Mambo ya vikoba yafe. Lakini kama utashindwa kuniheshimu na ukaamua kuondoka kwenda kwenye hivyo vikoba, basi hakikisha wewe na vikoba mnafunga ndoa na mimi usinitambue kabisa.
Yaani niache kikoba kisa wewe, wanaume wenyewe mnaeleweka. Nyo, tuondoke zetu.
Najuta. Babangu aliniambia oa wanawake wa kijijini, mimi nikang'ang'ania wa mjini. Oa wa mjini pisikali. Pisikali ndio hizi hazishindi nyumbani. Na kukumbuka babangu. Baba anakuja kijijini kuoa mwanamke wa kijijini, wa mjini nimenyoosha mikono.
Yaani ukimwona tu unajua leo kazi tunayo.
Asante sana kaka. Kwa kutufikisha salama.
Sijali dadangu.
Unasikia ndugu yangu?
Kiongozi.
Ukitaka kuoa usije ukang'ang'ana na wanawake wa mjini. Kaoe kijijini ndio ulete mjini. Unaona mwanamke alivyo na nidhamu.
Huyu mtu wa kijijini?
Kijijini.
Ah, ana nidhamu.
Basi mama ndio umefika nyumba tutakayokuwa tunakaa ndio hii hapa. Sawa mama? Haya.
Nakusaidia mama.
Ona magoti hayo kaka.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Shogangu ndo niko njiani ndo nakuja sasa hivi natia timu hapo, chafua meza, chafua meza, tajiri nakuja, niko njiani. Fanya hivyo, fanya hivyo, ima ima. Mbona nichelewesha tena jamani na wewe?
Najua lote hili kali. Na hizi nguo ulizovaa hivi sikukutoa kijijini hivi.
Sasa nguo ina shida gani mume wangu?
Haya, unaelekea wapi?
Anyway, ngoja nikwambie, naenda kidimbwi. Nikitoka kidimbwi naenda kitambaa cheupe. Nisikie mimi afu sijapika. Ukifika pale kuna mama vya vikangango utakula. Alafu mume wangu niliona kwenye swali yako ulificha 300,000. Sasa ile pale 300,000 naenda kuifanyia kazi. So alisemaga mimi sienda kwenye pati zao, nataka nikawaonyeshe kwamba mimi ndio umenia. Mungu. Nakupenda sana. Ndio tuondoke. Shoga yangu nakuja, shoga yangu nakuja sasa hivi natia timu.